Hi traders, ni wakati mwingine tena ambao tunaendelea na presentation, na hii ni mwendelezo wa presentation ambayo ilishafanyika kipindi cha nyuma, na ni katika presentation ambayo ilikuwa inajulikana kama Renko Street Trading System. Ni trading system ambayo ni bora sana kwa wale ambao wamejaribu kuitumia, lakini pale tulikuwa tunaitumia ikiwa katika level ya basic, lakini nafikiri pia unaweza ukatazama hii video na kuweza kuona katika advanced course Renko Street unaweza ukaitumia ikiwa katika namna gani.
Unachotakiwa ni kusubscribe. Utasubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele iliyoko pembeni. Ukibonyeza hiyo alama ya kengele itakuwa inakusaidia wewe kupata taarifa pale ambapo tunakuwa tunaposti video nyingine kuhusiana na presentation zetu. Kwa hivyo ili uwe wa kwanza, bonyeza hiyo alama ya kengele. Lakini pia ukisubscribe unaweza ukalike hii video kama unakuwa umeipenda, alafu kaweka na comment yako kuhusiana na nini ambacho umekiona. Kama unakuwa na swali au una ushauri wowote unaweza ukaweka hapo. Unaweza ukashare hii video ili iweze kumfikia na mwenzako ambaye bado hajaweza kuitazama, lakini unaamini kwamba itaweza kuja kumsaidia.
Kikubwa ni kwamba katika trading system ambayo tulikuwa tunatumia mwanzo tunaita Renko Street, ile price katika charts ilikuwa inaonyeshwa kwa kutumia candlestick, haikuonyeshwa kwa kutumia Renko zenyewe. Kwa leo tuone namna gani Renko zinaonekana. Kwa wale ambao wanajua Renko ikoje, basi nafikiri tayari wanaweza kujua, lakini kikubwa leo tukajifunze namna gani utaweza kuseti pia Renko charts kwenye MT4, kwa sababu platforms zingine, trading platforms zina provide Renko charts, lakini MT4 haina Renko charts moja kwa moja. Labda uwe umeweka indicator, maybe kuna indicator za Renko zinaweza pia kukusaidia kuonyesha Renko charts kwenye MT4. Kwa yule ambaye anatumia platforms kama TradingView, ambayo hii hapa ndo nimeanza nayo mwanzo hapa, unaweza kaenda sehemu ya charts ukabadili ukaweka maybe halo candle, Heikin Ashi, line area, lakini pia unaweza kuona kuna Renko iko pale. Kwa hiyo moja kwa moja ukichagua Renko, basi price yako itabadilika. Hiki kinachoonekana humu haitakuwa ni candlestick tena, itakuwa ni Renko chart. Sasa Renko chart inamaanisha nini? Kwa ufupi tu naweza kuelezea Renko chart, lakini nafikiri kwa wakati wako pia unaweza kufuatilia kujua Renko ni kitu cha namna gani. Kikubwa ni kwamba Renko charts utofauti wake na candlestick ni kwamba candlestick inaonyesha thamani ya pesa ikihusisha ile movement au kutembea kwa hiyo thamani mpaka kiasi fulani katika muda husika. Kwa hiyo inahusisha vitu viwili, inaonyesha thamani katika muda fulani, maanake ni thamani na muda, vyote vinaonyeshwa kwa wakati mmoja kwenye candlestick. Lakini ukija kwenye Renko, Renko haionyeshi muda, yenyewe inaishia kuonyesha thamani fulani, thamani husika ambayo price inaweza kuwa imetembea katika uelekeo wa kubuy au katika uelekeo wa kusell. Now, huu origin ya Renko charts zimetokea Japan, ambapo mara nyingi zilikuwa zikitumika pale ambapo alikuwa anafanya biashara ya mchele. Pale ambapo anakuwa ameuza mfuko mmoja, anachukua maybe it was just a block, ilikuwa ni kama tofari moja, anaweza kulitoa katika yale matofari kadhaa ambayo aliyaweka yaliyokuwa yanamaanisha idadi kadhaa ya mifuko ya mchele ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo Renko simply inamaanisha a block, ni kama tofari. Kwa na hilo tofari ambalo linakuwa linakuonyesha, linaweza kuonyesha thamani, linakuwa liko kwa mtindo kama huu. Inawezekana muonekano kama candle ikawepo na wicks ambazo ni tails, au inaweza kawa haina wicks, ni kulingana na setting ambazo wewe utaziweka. Kwa hiyo katika price kama maybe inakuwa katika uelekeo wa kubuy, kwa hiyo tofari moja litakuwa linamaanisha thamani fulani, labda kuanzia chini mpaka hapa juu ni thamani ya $10. Kwa hiyo price ikimove urefu ambao unafikia $10, basi tofari moja linajifunga. Lakini vile vile linapojifunga tofari moja, tofari jingine linaanza tena pale pale. Inapoendelea kupanda price ikienda tena thamani ya $10, basi itajifunga tena, na pia tofari jingine litafuata nalo pia litapandisha kwa thamani ambayo inafikia $10, nalo litajifunga. Kwa hiyo sio lazima iwe $10, hiyo $10 ni setting ambayo unaweza ukaweka, unaweza ukaweka $5 au unaweza ukaweka hiyo $10 au 6 kwa vile wewe utapenda. Lakini tofari moja na jingine yanakaa katika nyuzi 45, hayapangani kwamba moja linakuwa juu jingine linakuja juu ya jingine, hapana, yanakaa katika degree 45 kutoka kwenye tofari moja kwenda kwenye tofari jingine.
Vile vile na upande wa kuuza pia kwenye kusell pia movement inakuwa ni vile vile. Kwa lakini kikubwa ukumbuke tofali hili linapofunga haimaanishi labda ni 1 hour au 5 minutes au yani maanake haimaanishi muda, inamaanisha thamani fulani imefikiwa. Kwa hiyo ndani hata ya dakika 5 yanaweza kutengenezwa matofali matatu, au ndani ya dakika 5 likatengenezwa tofali moja endapo labda price unasema ina consolidate, au hata katika siku nzima ikaishia kutengeneza tofali moja endapo haijafikia ile thamani ya dola ulizokuwa umeweka, basi hata kama ni siku nzima au wiki, basi litabakia tu kuwa tofali moja. Lakini kwenye candlestick ikishamaliza muda husika inatengeneza tofali jingine, hata kama thamani inakuwa iko kwenye sehemu moja. Kwa hiyo unapokuwa unatumia hizi Renko charts zina faida kubwa sana, ambapo zitakusaidia sana katika kuondoa hizi tunaita noise. Mfano price inafanya fluctuation, inapanda na kushuka ikiwa ina consolidate katika sehemu moja. Kwa hiyo kwa kutumia Renko charts utaweza kuziona hizo consolidation, utaishia kuona tu chart, utaishia kuona hiyo tofali moja likitengenezwa, au kama price ikivuka mpaka level fulani, basi itatengeneza tofali jingine, lakini itapunguza kuona candlestick nyingi kulingana na vile muda unavyokuwa unazidi kwenda. Kwa hiyo katika price chart hii kuna candlesticks, naweza nikajaribu kuchagua Renko alafu tuone ni kwa namna gani Renko zinaonekana. Kwa hiyo Renko charts muonekano wake hapa itaenda kwenye daily time frame. Unaweza kaona kuna charts wakati mwingine zinaonekana kwa mtindo kama huu. Kwa hiyo hizi ndo ni Renko charts. Kwa hiyo kizuri ni kwamba haitaweza kuonyesha noise, lakini cha msingi kingine ni kwamba inasaidia wewe kutambua trend, kwa sababu hizi zinasaidia sana unapokuwa unajaribu kutrade kwa kufuata trend. Endapo tayari zile Renko blocks zimeanza kujipanga katika uelekeo fulani, mara nyingi zinakuwa zinashikilia ile trend kwa muda mrefu. Kwa hiyo itakusaidia kujua trend. Lakini pia trend inapokuwa inaishia, Renko charts zinakusaidia kujua reversal. Kwa pia baadaye nitaweza kufafanua kwa namna gani tutatambua reversal, kwa namna gani tutatambua trend, lakini kwa namna gani noise pia zinaweza kuwa filtered au kuchujwa unapokuwa unatumia Renko charts. Kwa kutumia TradingView, Renko charts iko kwa mtindo kama huu, na una uwezo wa kuziona pia Renko charts kwenye MT4. Kikubwa leo nataka tuone ni kwa namna gani kwenye MT4 una uwezo wa kuziweka hizo Renko charts. Twende kwenye MT4. Katika MT4 hapa natumia Lite Forex ECN broker. Kwa hiyo tunaweza tukaset, tukachagua currency yoyote tukaiweka ili tuweze kutambua ni kwa namna gani Renko charts tunaweza kuziweka kwenye MT4. Kwa hiyo tunazo currency mbalimbali. Kwa mfano unaweza tukaweka GBP USD alafu then tuweze kutengenezea Renko charts kwenye GBP USD. Kwa hiyo kwa kawaida unaweza kuwa na chart yako ya MT4 ikiwa kwa mtindo kama huu, ambapo unapeleka kwenye candlesticks. Ukiweka kwenye candlesticks muonekano wake ndio ni kama huu hapa. Hii hapa ni GBP USD ambayo iko kwenye 1 hour. Sasa huu muonekano wa candlesticks unaonesha noise na vitu vingine mbalimbali, lakini pia inaonyesha reversal za haraka haraka ambazo kwenye Renko charts zingeweza kuwa filtered, usingeweza kuziona na ukabakia kushikilia trend ambayo ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo namna ya kutengeneza au namna ya kuweza kuzipresent au kuzionyesha hizo Renko charts kwenye MT4, kitu cha kwanza utaenda kwenye tools, then naenda kwenye options. Kwenye options sehemu ya kwanza anza kwenye charts. Kwenye charts unatakiwa kuseti hii namba, that is maximum bars in history, inabidi uiweke katika maximum number, iweke katika namba kubwa ya mwisho. Kwa hiyo mara nyingi inashauriwa kuweka 9, unaziweka hizi 9 zinakuwa almost kama 13 ndio idadi ambayo ni maximum. Lakini pia maximum bars in charts, lakini pia nazo pia utaziweka kwa mfumo huo huo zinakuwa ni 13 au hata zikiwa 9 pia, lakini ziwe katika maximum number. Lakini pia utaenda kwenye sehemu ya expert advisors, utaruhusu auto trading, ni kitu cha msingi kuruhusu auto trading, lakini pia utaruhusu DLL imports. Hizi ndio taarifa za msingi za kuziruhusu hapo unapokuwa unataka kutengeneza Renko charts. Baada ya hapo basi uta place okay.
Ukiplace okay, basi auto trading nayo itakuwa tayari imefunguka, lakini mwanzo haikuweza kuruhusiwa. Hii itakusaidia katika kuruhusu experts kwenye chati zako. Utakapokuwa insert expert and advisors, basi wanaweza kufanya kazi endapo umeruhusu auto trading. Baada ya kufanya hivyo vitu, basi una uwezo wa kwenda kwenye, kuna vitu ambavyo inabidi umevifanya mwanzo pia, kwamba kwa wale ambao tayari wanayo Renko Street System, nafikiri tayari wanaelewa zile indicators, wanaelewa zile templates ambazo unazipata ukiwa na ile Renko Street System. Kama bado hujaipata Renko Street System, basi unaweza tukawasiliana upate Renko Street System katika namna ambayo inaweza kuwa ni rahisi zaidi. Now utakapokuwa tayari umeweka hizo settings zako, basi utaenda moja kwa moja, unaweza uka place control N ili uweze kuona expert. Na hii unaweza kaenda moja kwa moja kwenye sehemu ya expert advisors. Kwa hiyo na ukienda kwenye expert and advisors, basi moja kwa moja kuna Renko live chart. Renko live chart hii hapa inabidi uinsert kwenye chart yako, ambapo utaidrag na kuiweka kwenye chart. Ukiweka kwenye chart itakuonyesha inputs. Kuna vitu vingine hapa common na nini havina shida. Wewe nenda kwenye inputs ambapo unaweza ukaspecify ukubwa, Renko box size. Renko box size ndio nilisema thamani. Kwa hiyo inaweza kuwa labda ni $10 au unaweza kubadili ukaweka kuwa ni 6. Kwa hiyo ile Renko block, ile tofali lako moja kama ni la kubai, likifikia thamani ya $6 linajifunga, linafunguka jingine. Kwa hiyo inatakiwa uweke huo ukubwa kulingana na vile ambavyo wewe utapenda, na ukubwa unapokuwa mdogo ndipo ambapo zile blocks zinakuwa zinajifunga nyingi kwa haraka. Kwa ukiweka hiyo kuwa 6 au recommended mara nyingi inakuwa ni 10, lakini pia unaweza ukaweka pungufu hata ya 10, basi unaweza ukaweka moja uka place okay moja kwa moja, ambapo hapa tayari itakuonyesha Renko live chart 6 open offline GBP USD M2 to view the chart. Ukishaweka hii Renko live chart, unatakiwa kuipeleka chart yako kwenye dakika moja. Kuna kitu ambacho unaweza kukifanya hapo. Kwanza ukaipeleka chart yako kwenye dakika moja au uka insert expert advisors, alafu then uipeleke kwenye dakika moja na kubonyeza control, alafu then unaibonyeza home. Unaibonyeza home kwa kuishikilia au unaweza kuibonyeza na kuachia mara kadhaa. Kuibonyeza home kwa kuishikilia na kuirudisha, na hii inasaidia kuirudisha chati yako katika kuchukua historia, ambao mara nyingi unashauriwa historia iende kwa muda wa kama miezi miwili nyuma. Kwa ukitazama chini kabisa huku kwenye tarehe unaweza kuona kabisa tarehe zinakuwa zinarudi nyuma, kwa hiyo unaweza kukadiria mpaka miezi miwili, alafu utaachia chati yako inakuwa imeshachukua historia ya kutosha kwa ajili ya kuweza kutengeneza offline chart ambayo ndio itakuwa presented kwenye Renko. Now baada ya hapo ukishafanikiwa kufanya hicho kitu, unachoshauriwa pia kitu kingine, unapokuwa unatafuta hiyo historia ya chati yako, kwanza unatakiwa uwe umelock scroll, uwe umelock shift ya chart pia. Kwa hiyo unatakiwa ufanye hivyo vitu kabla hujatafuta historia ya chart yako. Kwa hiyo kumbuka hizo hatua. Lakini pia nafikiri kwa wale ambao wanatumia Renko Street Chart kwenye manual pia hivi vitu vyote vimeweza kuonyeshwa ni kwa namna gani utaweza kuset hizo charts kwenye MT4. Kwa ukishapata historia kwenye hiyo dakika moja, ukaenda kuweka expert and advisor yako ambayo ni Renko Live Chart version 3.2, basi moja kwa moja utaenda kwenye file na file, then unaenda offline. Ukiclick kwenye offline, kumbuka pair yako ambayo umeifungua ni pair gani? Hii ni GBP USD. Kwa hiyo utaenda kuitafuta GBP USD, alafu then fungua GBP USD M2. GBP USD M2. Kwa hiyo una double click kwenye GBP USD M2. Baada ya ku double click hapo, basi moja kwa moja utakuwa na uwezo wa kuona chati yako ikiwa katika mfumo wa Renko. Hapa inakuwa ni tayari unaiona chati yako kwa mfumo wa Renko. Kinachobakia tu ni kumaximize. Ukimaximize tayari unaona okay, Renko charts zimeshakuwa formed, zimeshatengenezwa kwenye chati yako. Kwa hiyo namna ya kutrade na Renko charts inakuwa ni rahisi. Nafikiri inaweza kuwa ni rahisi zaidi ya vile mtu ambavyo unaweza ukaona price inavyokuwa ina move kwenye candlestick, ambapo nitaongelea vitu vitatu ni kwa namna gani ni kwa namna gani Renko charts zinaweza kuonyesha trend, lakini pia ni kwa namna gani Renko charts zinaweza kuonyesha reversal, na kitu cha tatu nitajaribu kuongelea ni kwa namna gani Renko charts zinaweza kufilter noise au kuchuja noise kwenye chart yako. Kwa hiyo tukiongelea kuhusiana na trend, unaweza ukatazama sehemu yoyote kwenye chart, na hii inategemeana na size ya chart ambayo uliweka. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna wakati trend zinaweza kuwa za muda mrefu sana kama endapo umeweka size kubwa, lakini kama umeweka size ndogo, charts pia zinaweza kuonekana zikiwa za muda mfupi. Kwa hiyo tukitazama kwa mfano katika sehemu ambayo imeenda muda mrefu zaidi, kwa mfano ulikuwa katika sehemu hii, alafu tuone ni kwa namna gani trend inaweza kuonyeshwa. Kwa pale ambapo kulikuwa tayari hapa kulikuwa kuna downward movement, kuna movement ya kwenda chini, lakini pale kulipotengenezwa cha Renko 1 2 3 kwenda juu, kwa kawaida kulingana na box size inaweza kuwa ni 3 au ni 4, lakini mara nyingi tunaanzia 3. Katika uelekeo fulani zikitengenezwa box 1 2 3, manake tayari trend imeshakuwa developed kuelekea kwenye uelekeo huo. Lakini kama uliweka size kubwa, unaweza kukuta 3 kutokea Renko charts 3 katika uelekeo mmoja inakuwa ni mara chache, na ikitokea trend inakuwa ni ya muda mrefu, especially kama ukiweka size ya 10. Hapa nimeweka ya 6, ndio maana ukakuta kuna reversal nyingi pia. Kwa hiyo zikitengenezwa 3 utaingia kwenye trade. Ukiingia kwenye trade utahold trade yako mpaka pale ambapo utaona kuna 1 2 3 kuelekea kwenye uelekeo mwingine tena, ndipo ambapo utatoka kwenye trade yako. Kwa kama hapo uliingia hapa 1 2 3, utahold trade. Hapa ilirudi 1, maanake hiyo trade yako hutoki, unaendelea ku hold. Inaendelea tena ilivyotengeneza 1 2 3 kurudi nyuma, hapa utatoka kwenye trade yako. Vile vile ulivyokuwa unazidi kwenda na huo hapa katika hii reversal nayo pia utaangalia 1 2 3 4. Ilivyofikia 3 hii ya 4 unaweza kaingia katika uelekeo huu. Ukiingia pia katika uelekeo huu wa kusell, utakuja kuona baadaye imetengeneza 1 2 ikarudi, unaendelea kuhold 1 2 3, unajua tayari trend imebadilika. Kwa hiyo basi utatoka kwenye sell ambapo 1 2 3 uliingia, 1 2 3 umetoka. Kwa utakuja kuona umetoka mapema ukiwa na losi ndogo, na kuna wakati ambao utatoka ukiwa huna losi kabisa, kwa sababu hizi tayari zinakupa tahadhari mapema kwamba uelekeo trend yako imebadilika. Kwa itakapokuwa imebadilika unaingia kwenye trend ya kubuy, basi moja kwa moja pia utaendelea mpaka pale utakapoziona 3. Kama hapa ni 1, unaendelea kuhold 1 2 3, unatoka kwenye trade. Kwa kama uliingia hapa ukaja kutoka hapa, basi tunategemea moja kwa moja hapo utakuwa umetoka na profit. Lakini ilipokuwa imeanza kusell pia 1 2 3, hii ya 4 unakuwa umeingia. Ulivyokuwa umeingia imeenda imerudi kidogo, unakuta zijatimia 3, unaendelea kuhold 1 2 3, maanake hapa haijatengenezwa ya 4. Unaweza ukatoka exactly kwenye hii ya 3, au ukawa na kanuni ya kutoka pale ambapo inaanza kutengenezwa ya 4. Kwa kama na kanuni ya kutoka ikianza kutengenezwa ya 4, basi unaendelea kuwepo kwenye trade. 1 2 3, inapoanza kutengenezwa ya 4 unaendelea kuwepo kwenye trade, unaendelea kuhold, unaendelea kuhold, ungekuja kutoka hapa lakini ingegeuka. Yes. Kwa hiyo ni njia mojawapo rahisi ya kuweza kutrade kwa kutumia Renko. Pia vile vile utatazama hapa, unaendelea 1 2 3, umeingia, haijatimia 3 na hold, haijatimia 3 na hold, imetimia 3, ukisubiri ya 4 au unaweza ukatoka 1 2 3, unaingia tena, ukiingia tena unaendelea kuhold 1 2, hapo na hold, kwa sababu hapa inaonyesha kama kuna consolidation fulani. Kwa ndivyo ambavyo utatumia Renko charts katika kutrade, na ndivyo ambavyo Renko charts zinaweza kuonyesha trade. Na ni kwa namna gani zinaonyesha reversal? Reversal ndo kwa hiyo idadi kwamba ukiona kuna blocks 4 zimetengenezwa, I mean 3 zimetengenezwa kinyume na ile trend ya mwanzo ambayo ulikuwa umehold, basi moja kwa moja ina indicate kwamba reversal inatokea muda si mrefu. Kwa sasa sio lazima kwamba ndio reversal itokee, inaweza ikatokea au isitokee, kwa sababu hizi hazikupi labda uhakika wa 100% kwamba utatrade Katika ile unakuwa unatambua nini kinaenda kutokea hapa. Nazo pia kuna wakati inaweza ikaweka 1 2 3, lakini reversal isiwepo au reversal ikawepo, lakini mara nyingi pale inapotokea imekuonyesha ishara hiyo huwa inatokea. Na katika kutoa noise katika chati yako, mfano tukitazama hapa mwishoni hapa kuna consolidation hii. Hii consolidation ukienda kwenye chati ya kawaida, kutakuwa na movement nyingi sana ambazo zilikuwa zimetokea hapa za ups and down, ups and down zimetokea hapa. Kwa hiyo hapa tuko kwenye GBP M2 offline ndio inatupa Renko chart, lakini tukienda kwenye GBP USD M1 hii ndio inakuwa ni chart ya kawaida. Kwa ukitazama kwenye chart ya kawaida unakuja kuona hapa mwishoni kutakuwa na movement nyingi sana za ups and down. Maybe unaweza kaenda kwenye 15 minutes now tutazame. Kwa utakuja kuona, tunaweza tukafanya comparison hapa, unakuja kuona kwamba hii ilikuwa consolidation. Consolidation ilikuwa ni ya kuanzia tarehe ngapi? Tunaweza kutazama consolidation imeanza tarehe ngapi. Kwa hiyo consolidation yetu imeonekana ni kuanzia tarehe 6, yes, tunaweza kuangalia tarehe 6. Tarehe 6 kulianza na downward move, upside down, alafu then consolidation. Kwa ukija kutazama huku kuanzia ilipoanzia tarehe 6, unakuja kuona hizi movement za hapa ups and down zote zimekuwa filtered, zinaonyesha kwamba trend ilikuwa bado iko down.
Unachotakiwa ni kusubscribe. Utasubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele iliyoko pembeni. Ukibonyeza hiyo alama ya kengele itakuwa inakusaidia wewe kupata taarifa pale ambapo tunakuwa tunaposti video nyingine kuhusiana na presentation zetu. Kwa hivyo ili uwe wa kwanza, bonyeza hiyo alama ya kengele. Lakini pia ukisubscribe unaweza ukalike hii video kama unakuwa umeipenda, halafu kaweka na comment yako kuhusiana na nini ambacho umekiona. Kama unakuwa na swali au una ushauri wowote unaweza ukauweka hapo. Unaweza ukashare hii video ili iweze kumfikia na mwenzako ambaye bado hajaweza kuitazama, lakini unaamini kwamba itaweza kuja kumsaidia.